Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kutengeneza ubuyu ama kwa jina lingine mabuyu matamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji mabuyu. Hakikisha umetoa kamba katika mabuyu, na kisha utahitaji unga mabuyu vikombe 2.5. Rangi nitatumia nyekundu ama unaweza kutumia rangi yoyote upendayo. Sukari kilo kasrobo, chumvi kijiko kimoja kidogo, iliki kijiko nusu kidogo, masala ya unga nitatumia kijiko nusu kidogo ama unaweza kuongeza. Na mwisho kabisa nitatumia arki ya strawberry ama unaweza kutumia arki yoyote upendayo. Katika sufuria yako utaweka maji mililita 800 ambao ni sawa na vikombe 3. Kisha utaweka iliki kijiko nusu kidogo, masala ya unga kijiko nusu kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo, arki nimetumia strawberry ama unaweza kuweka arki yoyote upendayo. Na kisha utaweka sukari kilo kasrobo, na mwisho kabisa nitaweka rangi nyekundu, nimetumia vijiko 3 vya kula ama unaweza kutumia rangi yoyote upendayo. Na utakoroga kila kitu vizuri na utawacha ipikike mpaka ianze kunata kiasi. Utawacha shira yako itokote kwa moto mkali mpaka shira yako itakaponata kiasi. Hakikisha shira yako isinate sana ama mabuyu yako yatakuwa magumu. Shira yako ikishaanza kuvutana kama hivi na kunata kiasi, basi shira yako iko tayari na utaipua, utaweka kando. Ukishatoa shira yako kwa moto, kisha utamimina katika mabuyu yako. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mabuyu yashikane vizuri na rangi. Na kama unavyoona katika video, shira yangu si nzito sana, inatakana iwe nyepesi kiasi kama hivi. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mabuyu yako yashikane vizuri na rangi. Nimebadilisha bakuli maana bakuli langu ni dogo. Hakikisha bakuli lako ni kubwa ili mabuyu yaweze kushikana vizuri na rangi. Rangi ikishashikana vizuri na mabuyu kama hivi, mwisho kabisa utaweka unga wako wa ubuyu. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mabuyu yako yaanze kuwa makavu. Kiupande wa unga wa mabuyu unaweza kutumia takribani vikombe 2 ama vikombe 2.5, inategemea na ubuyu wako. Mabuyu yako ama ubuyu wako unatakikana uwe mkavu kama hivi. Nimetumia takribani vikombe 2.5 wa unga wa mabuyu na mabuyu yangu yako tayari. Na kisha nitamimina mabuyu yangu katika tray ama unaweza kutumia sinia pana ili mabuyu yangu yaweze kukauka vizuri. Na ubuyu wangu wenye ladha ya strawberry na iliki uko tayari kama unavyoona katika video. Yamekauka vizuri, yana rangi nzuri na yako na ladha nzuri. Yaani mabuyu haya ni matamu, ni matamu sana zaidi. Unaweza fanya biashara na haya mabuyu na enjoy mabuyu yako ya strawberry. Na kwa walio Europe ambao wanataka mabuyu ama achari, unaweza kuni email katika email yangu ama unaweza kunitumia message katika Instagram ama katika Facebook yangu, na unaweza kupata mabuyu haya na achari kwa bei nafuu. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine.
Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.